Wameanza kujulikana, wameanza kujulikana, na nimewaita leo tuzungumze haya ambayo yameandikwa na magazeti ya Uingereza tangu jana juu ya hao watu wasiojulikana. Ilikuwaje lile tukio baya, tukio ambalo kwa ushahidi uliotolewa kwenye mahakama ya Uingereza limeitwa ni tukio la kigaidi, an act of political assassination and terrorism. Ndivyo ushahidi uliotolewa London ulivyoliita. Sasa kabla sijalizungumzia hilo, nataka ni warudishe nyuma kidogo ili tupate kuelewa hii habari iliyochapishwa jana na gazeti la Guardian la Uingereza na umuhimu wake na ukubwa wake. Ni muhimu mkafahamu historia ya jambo lenyewe ili mfahamu kwa nini hii taarifa ni taarifa kubwa na ni kubwa kwa nini. Wote mnafahamu kwamba mnamo tarehe 7 Septemba mwaka 2017 lilitokea tukio baya sana katika historia ya nchi yetu, tukio la kushambuliwa mbunge na mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katikati ya vikao vya bunge, akiwa kwenye maeneo ya majengo wanayokaa viongozi wa serikali ambayo kwa kawaida yake huwa yanalindwa masaa 24, yanalindwa usiku na mchana. Hilo shambulio, jaribio la mauaji lilifanyika mchana mchana katikati ya majengo ya serikali wanayokaa mawaziri, mkuu wakuu wa bunge, naibu spika Tulia Ackson wakati huo alikuwa anaishi mle, waziri Harrison Mwakyembe alikuwa anakaa mle, waziri wa madini na nishati ndio tulikuwa mimi nakaa juu, yeye anakaa chini, yule ndugu yake Magufuli kwa nani, Kalemani na kadhalika. Kwa katika majengo ambayo yana ulinzi na wanakaa wakubwa. Eneo hilo lilikuwa sio tu lina ulinzi masaa 24, lilikuwa vile vile na kamera za CCTV. Kwenye hilo jengo nililokuwa nakaa lilikuwa na kamera za CCTV. Na kama mtakumbuka, siku 5 baada ya shambulio hilo, aliyekuwa mkuu wa polisi wa mkoa wa Dodoma alikuwa anaitwa Moroto sijui, alitangaza kwenye vyombo vya habari kwamba polisi walikuwa wamepata footage, wamepata zile picha za hiyo CCTV kamera iliyokuwa inatazama ile parking lot ambako nilishambuliwa. Mkisoma magazeti ya tarehe 12 Septemba mtaona RPC Moroto alithibitisha kwamba wamepata hiyo CCTV footage. Sasa pamoja na ulinzi wote huo, mtakumbuka kitu ambacho tumekisema na mimi nimekisema miaka yote.
Nilishambuliwa kwa sababu siku hiyo ulinzi uliondolewa. Walinzi wote waliondolewa katika eneo lile. Kwa hiyo lindo lilikuwa, geti ilikuwa wazi na lindo lilikuwa jeupe. Hakukuwa na mlinzi yeyote. Walinzi ambao huwa wapo usiku na mchana siku hawakuwepo. Mnafahamu ndugu zangu, kuanzia siku hiyo na miaka yote mpaka leo, serikali iwe ni serikali ya Magufuli wakati ule au serikali ya huyu mama sasa hivi, siku zote imesema kwamba hao watu walionishambulia katikati ya majengo ya serikali, makazi ya viongozi, ni watu wasiojulikana. Mnafahamu kwamba serikali wakati ule, sasa hivi wala hawajidai tena. Wakati ule kwa sababu sikuwepo nchini, nililazimika kupelekwa nje kwenda kwa ajili ya matibabu. Serikali ya Magufuli walidai kwamba watalichunguza nitakaporudi Tanzania. Nimekimbia kesi kama mnakumbuka, na nitakaporudi ndio wataanza kuchunguza. Hawajachunguza mpaka sasa hivi. Hata kuitwa polisi kwenda kuulizwa, hebu tuambie uliona nini? Kwa sababu mimi niliona walionishambulia vijana wawili, lakini kuitwa na polisi kama sehemu ya uchunguzi kwenda kusema niliona nini, hata hilo hawajawahi kufanya. Mimi naamini hawajawahi kufungua hata jalada, hawajawahi kufungua hata jalada. Watu walionipeleka hospitali hakuwa dereva wangu peke yake, na dereva wangu anasema yuko Ubelgiji amekimbia, lakini walionipeleka hospitali walikuwa ni pamoja na mtumishi wangu wa nyumbani ambaye yuko Dodoma mpaka kesho kutwa, na mfanyakazi wa bunge aliyekuwa anafanya kazi kwenye makazi ya naibu spika Tulia Ackson. In fact, yeye ndiye aliyenipeleka kwenye gari yake hospitali, na wao hawajawahi kuhojiwa, hata kuhojiwa. Kwa hakuna jalada, hakuna hata jalada. Mtakumbuka kwamba tangu tukio hilo lilipotokea mpaka leo, mimi mwenyewe, ndugu zangu, wanachama wenzangu na viongozi wenzangu, tumesema siku zote kwamba hilo shambulio lilifanywa na serikali ya Rais Magufuli. Liliamuriwa na Magufuli mwenyewe. Siku hiyo wakati nashambuliwa, alisema hadharani, alisema maneno hadharani kwamba wanaoipinga serikali wakati iko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Mnakumbuka tulikuwa tumegombana sana na watu wake bungeni juu ya makinikia. Masaa mawili baadaye nikanyeshewa marisasi 16. Siku zote mimi na wenzangu tumekuwa hatujawahi kuwa na shaka kwamba lile shambulio lilikuwa shambulio la serikali ya Tanzania na vikosi vyake vya mauaji. Vikosi vyake vya mauaji vile vilivyokuwa vinateka watu, vilivyokuwa vinaua watu kila mahali, Rufiji, wapi wapi, vile vilikuwa vinaitwa task force. Na taarifa zangu ambazo nimekuja kuzipata baadaye ni kwamba aliyekuwa mkuu wa hicho kikosi cha mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma Akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams. Alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe, niache kuwasumbua, niache kumpinga kwenye vita yake ya kiuchumi na kupinga mambo yake na uchafu wake. Sasa niendelee. Mimi na wenzangu katika chama na familia yangu siku zote tumesema, kwa sababu hizi ambazo nimezisema, serikali ya Tanzania haiwezi ikachunguza hili shambulio na haijalichunguza. Uthibitisho wa maneno yetu kwamba serikali inahusika ni kwamba haijajaribu hata kulichunguza, hata kuja kuniuliza ilikuwaje. Wanaogopa, wananiogopa kwa sababu wanajua walihusika. Na huyu wa sasa, kwa sababu ni watu wake vile vile, na yeye anashindwa kuchukua hatua. Sasa ndugu zangu, Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Kabla sijazungumza hii ya habari ya Mungu sio Athmani, nisisahau vile vile, kama mnakumbuka, sijawahi kulipwa hata senti moja ya matibabu. Sheria ya Bunge, sheria ya uendeshaji wa Bunge la Tanzania ilitungwa mwaka 2008, inasema mbunge akiugua, serikali inawajibika kumpatia matibabu ndani au nje ya Tanzania, ndani au nje ya nchi. Pamoja na sheria kusema mbunge ana haki ya kutibiwa kwa gharama ya serikali ndani au nje ya serikali ya nchi, mimi sijawahi kupewa senti moja ya serikali kwa ajili ya matibabu makubwa niliyofanyiwa. Nifanyiwa operesheni 25, mguu wangu mnauona. Serikali haija hata senti moja. Sio wakati wa Magufuli, sio wakati wa huyu mama. Sasa nirudi kwenye Mungu sio Athmani. Inaelekea hawa wauaji walikuwa na wawezeshaji, walikuwa na wawezeshaji ambao sio watu wa serikali. Na hiki ndicho kilichochapishwa na The Guardian ya London jana. Inaelekea kwamba ili kutekeleza huo mpango wa kuniangamiza, serikali ya Magufuli na watu wake walihitaji wajue niko wapi muda wote, na kwenda wapi, nazungumza na nani muda wote. Na ili kupata hiyo kuweza kunitrack kila nilipo na mawasiliano yangu, waliagiza kampuni ya Tigo. Walifanya makubaliano na kampuni ya Tigo ili kampuni ya Tigo ifuatilie mienendo yangu, ifuatilie mawasiliano yangu mahali popote nitakapokuwa, na kupeleka hizo taarifa kwa hao waliokuwa wanataka kuniua. Hiyo kazi ya kufuatilia mienendo yangu na mawasiliano yangu, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa mahakamani London, ilianza tarehe 22 Agosti 2017. Sasa nataka tutafakari kidogo hiyo tarehe 22. Ni tarehe muhimu. Mnakumbuka hadithi ya ndege ya Bombardier ya Magufuli iliyokamatwa Canada? Mnakumbuka ile taarifa ya kukamatwa ile ndege ya Air Tanzania Bombardier, niliita Bombardier ya Magufuli, ilikamatwa Canada. Hiyo taarifa niliitoa katika mkutano wa waandishi wa habari, sijui kama na nyie baadhi yenu mlikuwepo, tarehe 18 Agosti 2017 pale Courtyard Hotel karibu na nani na Seaview pale, tarehe 18. Siku mbili baadaye nikakamatwa. Mnakumbuka habari ya kwenda kupimwa mkojo? Nikakamatwa, nikalala ndani, nikalala Central. Kesho yake wakanichukua kunipeleka, kesho yake tarehe 21 wakanipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwenda kunipima mkojo. Nilipowakatalia wakaniachilia huru. Katika matukio yote ya kukamatwa na Magufuli, alinikamata mara 8, nilifunguliwa kesi mara 7. Tukio pekee ambalo sikufunguliwa kesi ni hiyo habari niliyoitoa ya kukamatwa kwa hiyo ndege ya Air Tanzania na kukataa kupimwa mkojo. Kesho yake ndio wakaanzisha huu mpango wa kuniweka under surveillance, wa kuhakikisha kwamba nafuatiliwa kila mahali napoenda kwa kutumia njia za kielektroniki. Mtakumbuka kwenye press conference ile, kabla sijazungumza habari ya ndege ya Bombardier ya Magufuli, nilizungumza juu ya kufuatiliwa na watu. Nakumbuka eh? Kila nikienda kuna kagari kananifuata, na nilitaja hiyo gari na namba zake. Nikasema Simon Sirro IGP na mkuu wa usalama wa taifa wakati huo alikuwa Kipilimba, nikasema waambieni watu wenu waache kunifuatafuata. Mimi sio gaidi, mimi ni mpinzani wa serikali, kama mtakumbuka. Kwa walivyogundua kwamba nimegundua wananifuatafuata, wakaamua sasa kutumia njia za nini? Za kielektroniki, kuitumia Tigo. Kwa ile surveillance imeanza tarehe 22 Agosti, nimeachiliwa mimi jana yake baada ya kukataa kupimwa mkojo, na siku 4 baada ya kuwa nimewalipua hadharani kwamba watu wao wananifuatafuata. Kwa hiyo tarehe ni muhimu, muhimu ujue kwa nini walianza tarehe 22. Ni kwa sababu hizo nilizozisema. Ushahidi uliotolewa mahakama ya London unaonyesha kwamba kuanzia tarehe 29 hiyo level ya ufuatiliaji, hiyo level ya surveillance iliongezeka, ikawa sasa ni masaa 24 kwa kutumia mitandao na kwa kutumia watu. Tigo ikawa sio tu wananifuatilia nikipiga simu au wanaangalia location na nini, wakawa wananifuatilia wakitumia Watu kuanzia tarehe 29 Agosti. Kwa nini 29 Agosti? Hizi tarehe ni muhimu. Mnakumbuka tarehe 26 Agosti, siku tatu kabla, ofisi za IMA Advocates zilipigwa mabomu. Mnakumbuka ofisi za mawakili wa IMA alikokuwa anafanya kazi wakili wangu Fatma Karume, ofisi zilipigwa, zilishambuliwa kwa mabomu, na ofisi za IMA zilishambuliwa kwa mabomu kwa sababu walishuku kwamba Fatma Karume wakili wangu alikuwa amenipa mimi taarifa za kukamatwa kwa Bombardier ya Magufuli, kwa sababu Fatma Karume alikuwa wakili wa hiyo kampuni iliyokuwa inadai serikali ya Tanzania mabilioni yale niliyoyasema. Kwa hiyo walifuatilia, huyu atakuwa amepata wapi hizi taarifa, wakahisi zitakuwa zimepatikana kwa nani? Kwa Fatma Karume. Wakaenda wakalipua ofisi zile kwa mabomu. Hiyo ilikuwa tarehe 26, na tarehe 27 au 28 siku iliyofuata nikatangaza mgomo wa mawakili. Nikasema mawakili wasiende mahakamani ili kuonyesha mshikamano na wakili mwenzao ambaye ofisi zake zilikuwa zimelipuliwa kwa mabomu ambayo kila mtu alikuwa anajua ni ya serikali, ni watu wa serikali. Kwa hiyo level ya surveillance iliongezeka tarehe 29 kwa sababu hiyo. Na wiki moja kama siku 9 baadaye, Septemba 7, ndio nikashambuliwa kwa risasi. Nikashambuliwa kwa risasi. Sasa baada ya kushambuliwa kwa risasi, haya ambayo nimeyasema ya walianza lini na nini walifanyaje, tumeyafahamu kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani London. Inaelekea Tigo walikuwa wameajiri mtu anayechunguza, mchunguzi wa ndani, internal investigator. Waliajiri askari polisi wa Kiingereza, mtu aliyekuwa anafanya kazi London Metropolitan Police. Watu walisema Scotland Yard, mnakumbuka eh? Scotland Yard ni investigative arm ya London Metropolitan Police. Sasa Tigo walikuwa wameajiri aliyekuwa mfanyakazi wa London Metropolitan Police kuwa mchunguzi wao wa ndani, kuangalia matendo ya wafanyakazi wa Tigo. Kwenye mashirika haya kuna wizi wizi sana, si mnafahamu eh? Sasa siku 5 baada ya kushambuliwa, siku 5 baada ya kushambuliwa, huyu internal investigator wa Tigo anaitwa Michael Clifford akasikia kwenye mkutano, kwenye kikao cha simu, a telecall, akasikia kwamba yule jamaa aliyepigwa risasi yule, sisi ndio tulikuwa tunatoa data zake, sisi ndio tulipewa kazi na serikali ya Tanzania ya kumfuatilia. Kwa Michael Clifford akaanzisha uchunguzi. Inakuwaje kampuni ya mawasiliano ambayo inatakiwa itunze faragha, itunze siri za wateja, ihakikishe mawasiliano ya wateja yametunzwa, yanabaki siri, Inakuwaje kampuni hii inashiriki kufanya surveillance, kutoa siri za mteja ili auawe? Kwa Michael Clifford alianza kuchunguza hiyo, kwa ndio kazi yake, na amechunguza akachunguza. Nazungumza haya ni ya 2007, ya 17. Tumeyajua jana, nimeyajua jana. Kwa hiyo akachunguza, akapelekea mabosi wake taarifa ya uchunguzi wake. Mabosi walipoona kwamba huyu jamaa amefanya uchunguzi, sasa hii kitu inaweza ikatuharibia, baadaye wakamwachisha kazi. Hii kesi inayoendelea London ni kesi ya ajira. Michael Clifford ameshtaki hiyo kampuni mama ya Tigo kwa kuachishwa kazi kwa sababu ya kufanya uchunguzi wa Tigo, wafanyakazi wa Tigo Tanzania, kumsaidia Magufuli kumpa location na mawasiliano yangu ili nishambuliwe. Kwa hiyo alifukuzwa, na ndio maana kuna hiyo kesi.
KM Online TV.